Ndugu wanahabari, tumekutana hapa ili niweze kuwapatia taarifa juu ya tukio ambalo mmekuwa mkiliulizia kwa muda mrefu tangu asubuhi ya leo mpaka sasa. Ni kwamba tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu 2020, muda wa saa 9 alfajiri, katika kata ya Kimandolu, tarafa ya Suye, halmashauri ya jiji la Arusha, ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini ilichomwa moto na kuteketeza baadhi ya samani ambazo ni viti vya mbao pamoja na cushions zake vilivyokuwa nje barazani au nje kwenye baraza la ofisi hiyo. Aidha, vioo vya madirisha 6 vilivunjwa na mpaka sasa hakuna mtu yeyote aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Na sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea na uchunguzi kuweza kuwabaini wote waliohusika na tukio hilo ili hatua za kisheria dhidi yao ziweze kuchukuliwa. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi na wakazi wote wa Arusha kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutupatia taarifa, na tungefurahi zaidi watupe taarifa sahihi ili tuweze kuwakamata waliohusika na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Taarifa hiyo sina. Ninachofahamu tukio limetokea na sisi jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo hayo yatabainika kwa kadiri uchunguzi unavyoendelea. Kimbia, yote ni swala la uchunguzi. Kwa hiyo tuwe patient, tusubiri matokeo ya uchunguzi.
Labda kamanda,
Hatutoi ulinzi tu kwa wagombea, tunatoa ulinzi wa jumla kwa wananchi wote. Kwa hiyo ni jukumu letu na ni wajibu wetu kisheria kuhakikisha ulinzi na usalama kwa watu wote, na concept ya ulinzi inahusisha mambo mengi, na ili tuweze kufanikiwa, sisi jeshi la polisi peke yetu hatuwezi, tunahitaji ushirikiano. Ulinzi unaanzia kwa jeshi la polisi, kwako wewe mwanahabari na kwa wananchi wengine kwa ujumla. Sisi tuko tayari na tumejipanga vizuri. Pale ambapo inatokea viashiria vyovyote, wasisite kutoa taarifa, na sisi tutachukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali yoyote ambayo inapelekea uvunjifu.